Na seneta wa kaunti ya Baringo Gideon Moi sasa anasema kwamba kampeni za mapema kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 sio hakikisho kwa mwanasiasa yoyote kwamba atachaguliwa kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Seneta Moi badala yake ametoa wito kwa wanasiasa kuzingatia maendeleo badala ya kupiga siasa. Alikuwa akizungumza katika eneo bunge la Baringo Kaskazini.
Mwenyekiti wa chama cha KANU na pia seneta wa kaunti ya Baringo Gideon Moi ameendeleza wito wa Rais Uhuru Kenyatta kwa wanasiasa wa kutekeleza ahadi walizotoa kwa wananchi wakati wa uchaguzi mkuu uliopita badala ya kupiga siasa za mwaka 2022. Seneta Moi ambaye alikuwa akizungumza alipohudhuria mazishi ya chifu mstaafu Daniel Chelagat Kipkebut katika eneo la Kipsaraman, aidha amesema wananchi ndio watakaoamua atakayekuwa rais mwaka 2022 wakati utakapowadia.
Lazima tupigane na ufisadi. Hiyo ni enemy number one, na lazima tuunge mkono rais wakati anapambana na ufisadi, tuunge yeye mkono na tuunge yeye mkono kwa ajenda ile nne, sababu hiyo ajenda itabadilisha maisha zetu zote, hasa sisi hapa watu wakazi wa Baringo.
Mahali moto yangu imeshika ni ya 2022. Hapo ndio moto imenishikia. Majira yangu imemalizikia hapo yote. Na hiyo majira imemalizikia Mheshimiwa Gideon Moi. Sijui nyinyi Arorieche, mrewa ne, mnasemaje watu? Hapo ndio iko akili yangu.
Seneta Moi hajajitokeza wazi kutangaza azma yake kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu ujao, japo baadhi ya viongozi wa siasa wamekuwa wakimshinikiza kutangaza kwamba atakuwa kwenye kinyang'anyiro hicho.
Kiokas kule kiamwagi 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 ene Gideon Kipsiele weritab Chumyon kiamwa. So mine mi shida no, iko shida. So Cheptumo mami shida. Ak man kemwa kole kamwa ake kole mi bo yu, mi nebo komosino, mi nebo ano, ile nyende. Yes, mi chuno lakini mi kibore lene kiborete imwa unoto. Yes, lakini ona kutangulia sio kufika.
Mnaogopa opposition. Sasa nyinyi mnaangalia Gideon mnasema hii mtu anataka hii kitu ama hii mtu atatupeleka opposition. Ama hii mtu ataanguka. Ama wacha niambie nyinyi. Wacha niwaeleze. Saa hii katika Jamhuri ya Kenya yule mtu anaongelewa zaidi na hata yeye mwenyewe hajasema ni huyu. Huyu hata wapeleka opposition. Atawapeleka serikali ndani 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 zaidi.
Kadhalika, viongozi hao wametoa hakikisho kwamba usalama utadumishwa katika kaunti ya Baringo kuhusiana na kero la wizi wa mifugo na mizozo ya kijamii. Jeff Kirui, KTN News.